Habari za saizi mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu. Leo tutajifunza jambo muhimu sana katika maisha yetu. Tutajifunza kuhusiana na rangi. Rangi ina muhimu mkubwa sana katika maisha yetu ya kila siku. Rangi hutumika katika shughuli nyingi nyingi kama vile katika nyumba, mavazi na ubunifu mbalimbali. Kwa hiyo ukijua vizuri rangi, basi utaweza kupangilia vizuri rangi katika matumizi yake. Kuna nadharia ya rangi au color theory ambayo inatumika kuwasaidia wabunifu wengi katika kupangilia rangi. Basi naomba tujifunze hii nadharia ya rangi ili tujue jinsi ya kupangilia rangi vizuri. Je, color theory au nadharia ya rangi ni nini? Ili uweze kujua vizuri nadharia ya rangi lazima uelewe mambo mawili ambayo ni duara la rangi, hilo jambo la kwanza, na jambo la pili ni hue, saturation na value. Bila kupoteza muda, basi tuanze na duara la rangi. Je, unakumbuka zile aina za rangi ulizojifunza ulipokuwa shule ya msingi? Ulijifunza kuhusiana na rangi za msingi ambazo ni nyekundu, njano na samawati, ambao inajulikana kwa jina la blue. Ukizichukua hizi rangi za msingi ukichanganya unapata rangi za sekondari, yani nikiwa na maana kwamba ukichukua njano na nyekundu na njano unapata machungwa. Ukichukua njano na samawati au blue unapata kijani. Ukichukua samawati na nyekundu unapata zambarau. Kwa hiyo hizi rangi zilizopatikana ni rangi za sekondari, tunasema ambazo ni machungwa, kijani na zambarau. Kwa hiyo ukizichukua rangi za msingi na rangi za sekondari ukizichanganya kwa pamoja unapata rangi za tatu. Hizo rangi za tatu na za msingi na sekondari kwa pamoja ndo zinatengeneza duara la rangi. Na jambo la pili nisema ambalo unatakiwa lijue ni hue, saturation na value. Hue ni jina lingine la rangi. Ila ukija katika saturation, saturation hapa ni uongezaji wa rangi nyeupe katika rangi ile, rangi uliokuwa nao, rangi husika unapokuwa unaongeza rangi nyeupe, hii tunaita saturation. Na value hii hapa ni kuongeza rangi nyeusi, yani kutoka kwenye ile rangi husika unapoongeza nyeusi kwenda nyeupe, hii tunaita value. Kwa hiyo ukijua hivi vitu viwili kwa pamoja ndo unarudi katika nadharia ya rangi. Ndio unajua nadharia ya rangi ambayo itakusaidia kupangilia rangi zako vizuri, kujua rangi hii inaendana na rangi hii, nikiweka rangi hii hapa, nikiweka na rangi hapa itaonekana vizuri. Kwa hiyo tukirudi katika nadharia ya rangi au color theory, kuna njia zinazoelezewa ndani yake katika kufanya combination ya color. Njia ya kwanza inaitwa monochromatic. Hii ni njia inayotumia rangi moja kutoka kwenye duara la rangi, kisha unaongeza au unaangalia saturation na value katika rangi husika. Yaani saturation kama nimesema rangi nyeupe na rangi nyeusi. Kwa hiyo rangi kama nyekundu, kwa hiyo unaangalia saturation yake, yani kuna rangi nyekundu iliyokorea na rangi nyekundu ambayo haijakorea. Kwa hiyo ukivichukua vyote kwa pamoja ukiviweka inakuwa inaonekana una muonekano mzuri. Njia ya pili inaitwa analogy. Pia katika duara la rangi kuna rangi zinazofuatana. Kwa hiyo ukichukua zile rangi inayotoka rangi moja inayomfuatia mbele yake, ukizivaa kwa pamoja au ukipangilia pamoja au katika graphic designing ukazitumia kwa pamoja, na zenyewe zinakuwa zinapendeza. Njia nyingine, njia ya tatu inaitwa complementary. Complementary hii katika duara lile lile la rangi unaangalia rangi ambazo zipo katika mkabara, yani rangi ya juu labda mkabara wake ni rangi ya chini. Kwa hiyo zile rangi mbili na zenyewe zinakuwa ukizipangilia au ukiziweka kwa pamoja, ukizicombine zinakuwa zinapendeza, zinaleta mvuto mzuri. Pia njia nyingine inaitwa split complementary. Hapa pia unaangalia katika rangi za mkabala, lakini rangi mbili za mkabala, kama rangi ya juu labda au rangi ya pembeni, mkabala zake rangi mbili zile na zenyewe ni nzuri ukifanyia combination kupitia color theory. Pia njia inaitwa triadic. Hii triadic unatumia rangi zilizo katika mkabala wa rangi tatu. Kwa rangi zilizo katika mkabala rangi tatu, ukichagua rangi yoyote kati ya hizo rangi, ukisema uziweke kwa pamoja ufanye combination. Na njia ya mwisho inaitwa tetradic. Hapa unatumia rangi zilizo katika mstatili katika duara la rangi. Kwa hiyo ukiwa na knowledge hiyo hapo, basi itasaidia kufanya color combination au kupangilia rangi katika ubunifu wako. Ikitokea umefuata njia hizi, imetokea umepangilia rangi lakini rangi haijapendeza kidogo, labda katika graphic design, basi jaribu kucheza na contrast ya rangi au mwanga ule wa rangi. Unajaribu kuongeza mwanga fulani hivi Katika ile rangi, mpangilio na njia uliochagua, rangi hiyo itavutia. Kwa wale wanaotengeneza logos katika graphic design, au ambao wale wanatengeneza flyers, vipeperushi, sijui matangazo nini, hapa hii kuijua rangi na hii color theory ni muhimu sana kwao. Na pia wale wabunifu wa mbalimbali ambao labda wanatengeneza mashuka, ambao wanatengeneza makapeti, kwa wakijua hii hapa theory au color theory itawasaidia sana katika kufanya mambo yao. Asante kwa kuangalia kideo hichi. Kama umekipenda basi usiache kulike. Kama una swali lolote pia unaruhusiwa kucomment, na ukiwa na shida na mimi, una jambo lingine lolote, angalia kwenye description ya video hii. Pia kwa maelezo mengine zaidi kuhusiana na rangi nitajaribu kutoa video nyingine.